Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hapa patajengwa East African Community nyumba. Bahati mbaya hazikujengwa hapa, zikaenda zikajengwa pale TRA. Ramani ya 71 ikaje ikabadilisha matumizi hapa, pakawa ni eneo la kujenga shule ya sekondari.
Sasa mimi sina tatizo. Unajua mimi nimekuja hapa kufanya jambo moja tu, kuja kuona hicho kinachozungumzwa kiko wapi. Halafu tutapata muda wa kuzungumza. Na Mwenge pale kuna ploti kubwa mbili. Ploti ya kwanza ni ile 573 block 43 na ploti ya pili ni 1024. Zote ziko ndani ya block moja ya 43. Sasa hivi viwanja viwili vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya huduma za jamii. Toka manispaa ya Kinondoni ianze, vile havijawahi kuwa vyanzo vya manispaa vya mapato. Na ukiangalia vina frame zaidi ya 300 pale, na frame zile kiwango cha chini kabisa kinacholipiwa kodi ni shilingi 300,000 na cha juu ni mpaka milioni 1, milioni 1,200,000. Sasa ukiangalia kwa ujumla zaidi ya frame 300, acha wafanyabiashara wadogo wadogo wanaozidi 300 400 ambao wanameza pale. Maana yake ni kwamba fedha nyingi sana pale zilikuwa zinapotea. Lakini wakati nimekuja miezi minne iliyopita nilikuta wenzangu wameshatambua kwamba lile eneo ni la manispaa na wameshaanza taratibu. Tulichofanya ni kwamba sasa kwa kipindi changu tumeenda spidi kwa ajili ya kuanza mazungumzo, na ninawapongeza manispaa kwa spidi ya kipindi kifupi kabisa. Baada ya kukubaliana tayari ile 573 watu wameshaanza kusaini mikataba toka wiki iliyopita na kwa ajili ya kuhamishia malipo kwa manispaa badala ya kuwalipa watu binafsi waliokuwa wakinufaika kwenye ardhi ya nani? Ya manispaa. Eneo la pili la 1024 niliunda timu toka wiki mbili zilizopita. Tayari timu iko kwenye final stages, inafanya kazi ya kuandaa ripoti ili watuletee tuone idadi ya vibanda na wafanyabiashara waliomo mle ndani. Tukishaona sasa, hatua ya pili inayofuata ni hatua ya kuanzisha utaratibu sasa wa kuandaa mfumo utaowezesha hao watu kuilipa manispaa. Kulikuwa na wajanja ambao wameenda wamevamia mle, wamejenga frame toka miaka 80, 90 na 2000. Wamejenga mle, wanauziana kama vile lile eneo ni la kwao. Lakini sasa hatuwezi kuacha eneo la muhimu kama lile ambalo kwa mwaka tukilisimamia vizuri tunaweza tukagenerate zaidi ya 1.5 billion.